Ni maadhimisho ya siku ya mwanamke yaliyoadhimishwa jijini Mbeya, ambapo nafasi ya mwanamke ikielezwa kwa upana wake katika sekta mbalimbali, ikiwapo nafasi ya mwanamke katika uongozi. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson anatumia jukwaa hilo kuwataka wanawake kuanza kubadili fikra zao kwa kuheshimiana wao wenyewe ili kubadili mitazamo ya wanaume.
Sasa kama tuko vizuri kwa wingi huu tuliojaa humu ndani, tunao uwezo wa kuleta mabadiliko tukibadili fikra zetu. Wewe mwanamke usiwe sehemu ya watu wanaomsema vibaya mwanamke mwenzako. Na pia wewe mwanamke usianzishe jambo ambalo litamfanya mwanamke mwenzio adhalilike. Msaidie mwanamke mwenzio ili na yeye ainuke kama wewe. Usitarajie mwanamke mwenzio ukimshusha kwa kumdharau, kwa kumsemea uongo, kwa kumzushia mambo, basi wewe ndio utakuwa vizuri. Hapana. Akidhalilika mwanamke mmoja, tumedhalilika sote. Kwa sababu watu watakapokuwa wanamsema mwanamke huyo watasema angalieni wanawake.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, anawataka wanawake kuendelea kujiamini kwa kutowategemea wanaume katika malezi ya mtoto.
Lakini jambo jingine, mtu anayeweza kuamua kubeba mimba leo wala sio mwanaume, ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke unapoingia kubeba ujauzito, kubeba mimba leo, amua kwamba unaweza kulea pia. Usipeleke fikra za 100% kwa mwanaume, kwa sababu inawezekana alikuwa anataka kukutumia uharibikiwe ili aende zake. Kwa hiyo kama unaona huna uwezo wa kulea, vizia vizia kwanza. Mwanaume akikwambia vipi, mbona hutaki mimba, mwambie ngoja tunamuomba Mungu, lakini wewe ndiye unauelewa mpana.
Stella Kategile ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya, pamoja na risala inayosomwa na Cecilia Ndele, wanataja changamoto zilizopo.
Ukosefu wa mafunzo na ujuzi wa kutosha ya biashara, ujasiriamali, utunzaji wa mahesabu, uandishi wa maandiko mradi kwenye mabano.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.